Sayansi na teknolojia. Kukua kwa sayansi na teknolojia kuna faida na hasara zake, haswa kwa mtumiaji ambaye anaweza kuamua kuitumia vizuri au vibaya kwa malengo anayoyataka yeye. Kukua kwa teknolojia hii kunasababisha uwepo wa ubunifu katika kuanzishwa kwa aina mbalimbali za mitandao, mfano Facebook, WhatsApp, Instagram na mingine. Yote hii ikilenga kuwasiliana na kufikisha ujumbe kwa watu wengi na kwa haraka. Kwa bahati mbaya, wengine wamekuwa wakiitumia vibaya mitandao hii kwa kuweka picha za utupu, matusi. Hapa tunaweza kusema kukua kwa teknolojia kunasababisha mmomonyoko wa maadili. Hadubini hii ya leo haipo upande wa uharibifu, ipo katika kuonyesha namna mitandao hiyo inaweza kutumika vizuri na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na mtandao ambao umetumika kufanya hayo ni WhatsApp. Kundi la WhatsApp. Taarifa za kuwepo kwa bibi mjane MABWEPANDE jijini Dar es Salaam zinazifikia kipindi hiki. Bibi aliyepoteza binti yake miaka 5 iliyopita na kumwachia watoto watatu, huku mmoja akiwa mlemavu wa kupooza mwili. Safari yetu inaanzia hapa.
Ndani na kuangalia mahitaji ya
Nafika kwa Bibi Elizabeth maarufu Bibi Teddy Rungu.
Muhimbili alivyolazwa safari ya kwanza wakasema imepiga degedege, limepiga upande mmoja, kichwani ilikuwa bado haijapiga. Sasa kwa mara pili alivyorudiwa tena na kung'ata ulimi, maana ulimi alikuwa anautafuna, tunachukua mwiko tunamwekea mpaka asubuhi. Ilianza saa 12 mpaka asubuhi saa 12, mtoto hajielewi, anang'ata tu ulimi, anang'ata ulimi. Ndio tukampeleka hospitali Muhimbili, nani Mwananyamala. Tulivyompeleka Mwananyamala akapata transfer kumpeleka Mloganzila. Wakati anakapooza upande mmoja. Mwaka huu tarehe 7 mwezi wa 7 ndo kalaza miezi hii mitatu Mloganzila. Sasa alivyotoka Mloganzila ndo haongei tangu alivyotoka katoka hivyo hivyo. Yaani maisha yangu ni shida kabisa. Kula kwangu sikujui na kula nini, naishi vipi, naishi kama ndege. Mpaka namkumbukaga mume wangu aliyofariki, mwanangu aliyofariki. Na nikapata mtoto kama hivi kaparalaizi mwili mzima. Uwezo sina, kwa kwenda sina. Basi nipo tu natangatanga. Nimekula sawa, nimelala njaa sawa, nimekoroga uji wa mgonjwa kanywa sawa. Ndio maisha yangu niliyokuwa nayo. Niko peke yangu njia panda. Mume sina, niko yatima na watoto yatima ndo naishi nao, sijielewi.
Machozi yanamtoka. Najaribu kuzungumza na binti Eliza ambaye alitakiwa kuwa darasa la 7 sasa, lakini ugonjwa umekatisha ndoto zake.
Wanamuita Huku.
Eliza. Eliza. Eliza hawezi hata kuongea. Ni saa 4 asubuhi sasa, bibi ndio anaandaa uji wa Eliza. Bibi Eliza anasema hana uwezo, lakini ujenzi unaendelea katika eneo hili. Nazungumza na baba huyu aliyejitambulisha kwa jina la Zeno Ngowi.
Padri Somola wa parokia ya Bunju, Dar es Salaam. Alifika yeye hapa kupitia mwanajumuiya ambaye Anaishi karibu na Bibi Rungu, na mwanajumuiya huyo alimweleza Padri Somola hatua ngumu za maisha ambayo bibi huyu anapitia na kumwomba afanye chochote kuweza kumsaidia bibi huyu. Na baada ya kupata taarifa hiyo, Baba Padri Somola alikuja kumwona bibi huyu, na kweli alisikitika sana kwa hali aliyokuta bibi huyu, haswa kuona maisha anayoishi, eneo analoishi na tatizo la ugonjwa ambalo bibi mjukuu wake Bibi Rungu Elizabeth alikuwa nalo. Basi baada ya kuona hali hiyo, Padri Somola alileta taarifa katika WhatsApp group ya utume wa wanandoa na kuomba tumsaidie bibi huyu kwa ajili ya matibabu ya mtoto wake, lakini kwa ajili ya kuwasaidia chakula na mahitaji mengine katika maisha. Lakini baada ya kufika jana hapa kuona nyumba anaishi Bibi Rungu na wajukuu zake, ni kama vile anaishi ndani, anaishi nje lakini yuko ndani ya nyumba. Tukaona kwamba kwa kweli tukisema pesa yetu tutoe kwa ajili ya mahitaji mengine, tutakuwa hatujamtendea bibi haki. Kwa nini pesa hii tusifanyie ukarabati kidogo ya nyumba hii, ikapata hata milango mizuri, madirisha mazuri, lakini tukaongeza hata kachumba kamoja. Kwa baada ya kuamua kukaa kikao na wenzangu watatu, tukaamua sasa pesa hii tuifanyie ukarabati nyumba hii. Lakini bado pesa ni ndogo, haitoshi, na ukarabati kama mnavyoona umeanza wa kuweka milango, kuondoa mapaa, yani mabati yote yalikuwa yanavuja, na ina maana wakati wa mvua wananyeshewa na mvua wakati wote, na mtoto wake mlemavu, mjukuu wake mlemavu. Kwa hiyo tumeongeza chumba kingine kimoja, kama mnavyoona matofali yapo, kokoto, mafundo yanaendelea, na tukimaliza hiyo ina maana kwamba at least bibi ataweza kuwa anakaa katika nyumba yenye milango, madirisha, lakini nyumba ambayo ina mabati yasiyovuja wakati wa mvua.
Nini wito wako hasa kwa jamii kwa ujumla?
Wito wangu wa kwanza kabisa ni kwamba kila mwanajamii hapo hapo alipo aangalie jirani yake anaishije. Tunaishi na watu tofauti tofauti wenye vipato tofauti. Kuna ambao Mungu amewajalia kuwapa mengi, na kama tunavyoambiwa katika vitabu vya Mungu kwamba anayepewa mengi naye atatoa mengi. Basi tuangalie majirani zetu. Majirani ni nani? Majirani ni watu ambao wanahitaji msaada wetu. Si lazima jirani yako kwa nyumba, anaweza kuwa jirani yako kwa sababu ni mhitaji. Yote tu anakaa mbali, anakaa karibu na wewe, lakini ni mhitaji. Kwa hiyo tujifunze basi kuwaangalia wale ambao hawana uwezo. Kwa sisi wa Kristo tunasema kwamba tunamuona Yesu Kristo ndani ya wahitaji, ndani ya masikini, ndani ya wajane, ndani ya yatima na ndani ya watu ambao ni wagonjwa na watu ambao wanahitaji msaada wetu.
Mtazamaji, ni kundi la WhatsApp la utume wa wanandoa ndio wanafanya yote haya. Katika mazungumzo yake anamtaja Baba Dominic Maria Somola kuwa ndio chanzo cha yote haya na ndiye mlezi wa kundi hilo la WhatsApp la utume wa wanandoa. Hadubini inafanikiwa kukutana na Baba Dominic Maria Somola wa shirika la Wakarmeli Bunju.
Ili tukio la Bibi Elizabeth limekuja wiki mbili zilizopita. Alikuwa ni mhitaji wa parokia, alikuwa anahitaji huduma ya kiroho. Sisi wa Kristo na masakramenti, alihitaji huduma ya mgonjwa. Kwa hiyo nikawa nimeenda kumtembelea, nikamkuta pale ana mtoto mdogo sana ambaye ni mjukuu wake, aliachiwa baada ya mama yake au mtoto wa huyu mama kufariki. Ni binti wa miaka 12, lakini amepooza hafu ya mwili, yaani tuseme kuanzia kwenye mabega kurudi chini, hajiwezi na amelazwa sana hospitali ya Muhimbili, Mloganzila pia kwa muda miezi 3, lakini hali imekuwa mbaya na uwezo wa yule mama umekuwa ni mdogo sana kuweza kujikimu. Siku nilipoenda kumhudumia nilimkuta na shilingi 500 tu ndani ya nyumba. Mtoto hajanywa uji, hawezi kujikimu hata kununua kikombe cha maziwa. Iliniuma sana na nikasema kitu lazima kifanyike kwa ajili ya huyu mama. Kwa hiyo bahati nzuri kupitia mitandao ya kijamii tunamshukuru Mungu, tuna group letu la wanandoa, lakini lengo lake pia ni ule utume wa familia na ndoa pamoja na malezi. Tunashirikishana mambo mengi, elimu ya kumjua Mungu, mahusiano katika ndoa, malezi katika familia, jamii na kadhalika. Lakini pia jukumu lingine ni kufanya matendo ya huruma kwa watu wote bila kujali dini zao, bila kujali Itikadi au kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nikawajulisha na kupiga baadhi ya picha, wakaguswa moja kwa moja na ili hitaji. Kwa hiyo wanandoa wameamua kumjengea kibanda, maana anaishi kwenye kibanda duni, hana choo. Wameamua kumjengea nyumba walau ya kujisitiri na kujitahidi kumpatia vitu vingine vidogo kama pampers na vile vitu vingine, vyakula, yale mahitaji ya mtu anayohitaji kwa kweli kwa ajili ya kuishi.
Nini anaiasa jamii juu ya matumizi ya mitandao?
Lazima nitambue nguvu ya social media katika nyakati za leo, katika kuvumbua haya, kuyaweka katika mwanga wa jamii. Kwa kupitia hapo watu wengi wanaweza kuguswa, kwa sababu hakuna mtu walau asiyetazama mitandao ya kijamii, asiyetazama television, hata hiki kipindi hiki tunachofanya haya mahojiano. Niwashukuru pia na ninyi kwa kuliona hili na kuamua kulirusha katika television ya taifa. Kwa hiyo unaweza ukasaidia pia kwa namna moja au nyingine, hata kwa huyu Bibi Elizabeth. Toe msukumo katika jamii, mitaa yetu kuna watu maskini sana. Wanasema charity starts at home, inaanzia pale ulipo. Kwa hiyo unaweza ukaextend pia hata katika maeneo ya mbali. Kwa hiyo maskini tutakuwa nao daima. Hili ni jaribu ambalo Yuda alijaribu kulikwepa juu mbele ya Yesu alipomuonea huruma yule dada ambaye alivunja kichupa chenye marhamu ya bei mbaya. Akasema, kwa nini yeye tusingewapa maskini? Yesu akamwambia, maskini mtakuwa nao siku zote, lakini mimi hamtakuwa nami siku zote. So do something towards the poor. Do something towards those who are in need. Kwa hiyo ni fundisho la msingi sana katika jamii. Wale ambao tunacho tunaweza tukamvika asiye nacho.
Mtazamaji wa kipindi cha Hadubini, unaelezwa kuwa charity begins at home, ikimaanisha ukarimu unaanzia nyumbani. Hivi sasa Eliza na bibi yake Teddy wamefanikiwa kuongezewa chumba na kukarabatiwa nyumba yao na kundi hili la WhatsApp la utume wa wanandoa. Waswahili wanasema fumo lililo mkononi ndilo lifumalo. Inamaanisha ulichonacho tayari ndicho chenye hakika ya kukusaidia, na kamwe usiamini katika mambo ya kudhani na kuambiwa tu. Ukweli wake ni huu, tayari tuna mitandao na makundi mbalimbali. Je, haitoshi kuitumia mitandao kama mtaji kujijenga kimaendeleo kuliko kuitumia kuparurana kwa fitna ama kupiga soga pekee? Hadubini ya TBC inasema tumia teknolojia ya kisasa kwa maendeleo ya taifa na si kulichafua taifa na jamii yake kwa ujumla. Mimi ni Zaituni Mkwama, TBC.